Mheshimiwa Mwenyekiti, mkutano wako huu una umuhimu wake kwa siku ya leo. Basi nichukue nafasi hii kukukaribisha utufungulie kikao chetu. Ubungo yetu, fahari yetu.
Ubungo yetu, bahari yetu. Mmechoka eh? Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu waheshimiwa wote, kama ambavyo nimetangulia kusema, pekee kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kukutana katika ukumbi huu wa mkutano wetu, mkutano ambao agenda yetu ni moja ya kumchagua Mheshimiwa Naibu Meya wa Halmashauri ya Manispaa ya Ubungo tunaye humu ndani ambaye ni naibu meya mteule, lakini pia tutafanya uchaguzi wa kamati za kudumu za halmashauri. Kwa fursa hii kwanza kabisa, wakati tunapokwenda kufanya jambo hili kipekee sana, muda mfupi ujao tutamchagua Mheshimiwa Naibu Meya. Ni utaratibu wa kawaida kwa kanuni za halmashauri zote nchini Tanzania, ndio mwongozo kwamba inapotimu mwaka mmoja basi kutakuwa na uchaguzi wa kumchagua naibu meya pamoja na kamati za kudumu. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Naibu wa Halmashauri ya Manispaa ya Ubungo, wakati tunapokwenda kumpata naibu meya mwingine, na kushukuru sana, mengine nitasema baadaye. Baada ya kusema hayo, natamka rasmi mkutano wetu kufunguliwa.
Okay, waheshimiwa madiwani, baada ya katibu wetu kutupitisha katika barua za CCM, ningeomba nichukue fursa hii kumkaribisha mgombea wetu anayegombea nafasi ya unaibu meya, Mheshimiwa Yusuf Omari Yenga, diwani wa kata ya Mburahati, walau nimpe fursa kujieleza kwa muda usiozidi.
Mungu kwa wote mliofika. Mimi naitwa Yusuf Omar Yenga, niliyosimama mbele yenu. Nashukuru chama changu kwa kuona ninafaa kuwa naibu meya na kuniteua, lakini sasa ninashukuru madiwani pia kwenye kura za maoni kuona ninafaa na kunichagua. Na leo ninawaomba kura, lakini ninawaahidi kuwapa ushirikiano wa 100%. Tatumia uwezo wangu wa akili Mungu alionijalia, tatumia fursa zangu ambazo Mungu alizonijalia kuweza kuimarisha muungano na mshikamano kwenye swala la maendeleo. Nitajitahidi kuwa muwazi na mkweli na kumshauri vyema mstahiki meya jinsi ya kuweza kuendesha halmashauri na kuweza kuleta tija ya maendeleo ndani ya halmashauri yetu. Hivyo hivyo nitakuwa mshauri kwa mkurugenzi pale ambapo nitaona ushauri wangu ana uhitaji, na kwa uzoefu wangu globally nitaleta ndani ya halmashauri yetu ya Ubungo. Asante sana, naombeni waheshimiwa madiwani mnipe kura zenu zote za ndio ili kwamba leo niwe naibu meya wa halmashauri ya manispaa ya Ubungo. Asanteni sana.
Mheshimiwa Esther ajiandae Mheshimiwa Hawa Abdulrahmani Ali. Baada ya Mheshimiwa Hawa ajiandae Mheshimiwa Isa Mtengo. Baada ya hapo ajiandae Mheshimiwa Jafari Juma Nyaigesha. Baada ya Mheshimiwa Jafari ajiandae Mheshimiwa Kimwaga Bakari Hassan.
Mpiga kura, mjumbe.
Baada ya Mheshimiwa Kilerua ajiandae Mheshimiwa Laiza Edward Naigisa. Baada ya Mheshimiwa Manumbu ajiandae Mheshimiwa Mariam Nasoro Kisangi. Siraji. Baada ya Mheshimiwa Masha ajiandae Mheshimiwa Nuru Dunda Mbezi. Baada ya Mheshimiwa Profesa Kitila naomba ajiandae Mheshimiwa Shirima Oliveri Kwirini. Baada ya Mheshimiwa Shirima ajiandae Mheshimiwa Yenga Yusufu Omari.
Baada ya zoezi la tutamwomba mgombea atupe wakala, tuwe na wakala atakayetusimamia. Basi naomba dakika chache tu tukae. Naomba afisa utumishi, mwanasheria na Ngunga twendeni.
Idadi ya kura halali zilikuwa 20. Kura za hapana ilikuwa ni 1. Kura za ndio zilikuwa 19. Asilimia za kura ya ndio, asilimia ya kura za ndio zilikuwa asilimia 95. Asilimia ya kura za hapana ilikuwa ni asilimia 5. Baada ya hapa, naomba nimtangaze rasmi Mheshimiwa Yusuf Omari Yenga ndiyo naibu meya wetu wa kipindi hiki.
Asante, asante sana, asante sana. Tunaweza kukaa. Mwenyekiti wa uchaguzi, twende. Tuendelee na utaratibu.
Tujipongeze sana, tujipongeze sana,
Makofi tafadhali, mengi mengi ya bunge.
tujipongeze sana sana sana. Mengine nitaongea. Sasa nimkaribishe Mheshimiwa Naibu Meya wa Halmashauri ya Manispaa ya Ubungo, Mheshimiwa Yusuf Omar Yenga apate kusema machache na hatimaye tuendelee na ratiba nyingine.
Ambayo yupo mbele yetu kwa dakika chache. Karibu.
Kuwaongoza madiwani na kunipa kura nyingi za asilimia 95. Asante sana. Sasa mimi sio mgombea tena, ni naibu meya wa manispaa ya Ubungo. Niko kazini kuanzia sasa. Namshukuru sana mkuu wa wilaya kuwepo mahali hapa na kushuhudia tukio hili adhimu na muhimu. Pia nimshukuru pia Dasi kwa kuongoza vema uchaguzi huu. Niwashukuru naibu aliyoondoka na ameondoka na maneno ambayo yamenigonga zaidi ndani ya moyo. Na kwa ukomavu huu alionao, ninaamini umoja huu utaenda kuleta maendeleo. Lakini mshukuru mstahiki meya kwa kushirikiana na mimi vyema nikiwa diwani wa manispaa, na naamini atashirikiana na mimi vyema nikiwa naibu wake. Na nimshukuru mkurugenzi kwa kuona inafaa kuwepo na kulisimamia jambo hili na hatimaye kumpata naibu meya mpya. Hongera sana. Mimi niseme tu maneno machache ambayo kiufupi yatakuwa ndio directive yangu katika ushiriki wangu wa unaibu meya. Kwa kura hizi mlizonipa kuanzia kwenye chama mpaka sasa hivi, mmenipa mzigo wa kulipa payback, na ninawaahidi madiwani hamto regret kura zenu. Hamto regret kura zenu kwa kuwa ninajielewa mwenyewe na ninajiamini mwenyewe na ninajua uwezo wa kufanya kazi ninao, na ninamwambia mkurugenzi hato regret kuwa na naibu meya Yusuf Omar Yenga, na mstahiki meya hawezi kuregret vile vile kama ilivyokuwa kwa mkuu wa wilaya na kwa serikali nzima. Ninawaahidi mnipe ushirikiano na mimi nitawaonesha mafanikio. Ninashukuru Mungu, manispaa ya Ubungo ina good bank ya watu muhimu, akiwepo profesa, ni profesa wa filosofia aliyobobea, ana ushauri mwema mzuri na ni mwalimu. Lakini tuna mbunge wa Kibamba ambaye ni full accountant, ana CPA, ana uzoefu wa kufanya kazi serikalini na anaweza akashauri kwenye masuala ya uchumi. Kwa mantiki hiyo, mna naibu meya ambaye ni mwenyekiti wa wafanyabiashara mkoa wa Dar es Salaam, ana uwezo wa kuorganize investment na mkiipokea maendeleo yakawa makubwa. Kwa maana hiyo, ninawaahidi utumishi mwema. Mwenyekiti wa chama, ninakuahidi nitatoa ushirikiano mzuri kwenye chama. Kama ulivyoona, kata yangu ya Mburahati imekuja yote pale, kamati ya siasa na sekretari. Nichukue nafasi hii kama naibu meya kuwasimamisha tena kwa heshima kubwa mlionipa. Simameni wawaone. Na hiyo imeongozwa na mwenyekiti wa CCM kata, imeongozwa na katibu mahiri wa CCM kata, na imeongozwa na wenye viti wote wa jumuiya kama unavyoona pale mwenyekiti. Hii inaonyesha jinsi gani mimi binafsi ninavyoshirikiana vyema na chama changu na ninavyothamini umoja wa pamoja ili kwamba kutimiza hayo majukumu ya maendeleo. Madiwani hawa ni waeledi, na kwa maana hiyo ninaomba Mungu na kamati hizo zitapatikana, tupate watu ambao tutakwenda na mwendo wa spidi ya mwendo kasi. Kwa maana hiyo ninawashukuru sana, nawashukuru wote, tukutane kazini. Asante.